Muziki ni universal language. Unachohitaji wewe ni masikio yako tu kuusikiliza. Yes, unaweza ukakuta unaupenda wimbo ambao hujui hata mtu kaimba nini. Unakumbuka masuala ya Etumba? Etumba? Yes, najua unakumbuka ya ngoma ya Cabo Snoop. Ngoma ambayo ilitrendi sana. Of course, wengi walikuwa hawajui maana ya ile ngoma, lakini mwisho siku ilipenya sana Tanzania. The same kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Ghana anayefahamika kwa jina la Michael Essien. Essien bana ameutumia wimbo wa Harmonize unaokwenda kwa jina la Sijalewa. Ni wimbo wa Kiswahili kabisa huu, lakini Michael Essien hazungumzi kabisa Kiswahili, lakini ni ngoma ambayo kwake ameona kwamba inafaa kabisa kuwashukuru mashabiki kwa birthday wish. Kupitia Instagram account yake, Michael Essien ametumia wimbo huo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Sijalewa, akiwashukuru mashabiki zake ambao walimtakia birthday wish. Na of course kwenye caption alikuwa ameandika kwamba massive thanks for all the birthday wishes yesterday, one love still. Umeelewa bana? So huo ndio ujumbe ambao Michael Essien alikuwa ameandika, na wimbo ambao alikuwa ameweka kwa pale juu, kwa sababu siku hizi Instagram umetoa ile access kwamba mtu kama unapenda ngoma fulani ili mwenzako naweze kunufaika, unauchagua pale wimbo ambao unataka uwepo kwenye picha yako au video yako. So akawa amefanya hivyo kuuchagua wimbo Harmonize unaokwenda kwa jina la Sijalewa. Na nimemwona hapa Harmonize amekuja amejibu kwa kile ambacho Michael Essien amekiposti, lakini pia kumtakia birthday Michael Essien. Harmonize ameandika happy birthday to the guy who changed my dream from football to music. Love you G, Michael Essien. I remember how I used to travel from one village to another just to watch Chelsea FC, my first love club. You made that. Big love my captain. Alafu baadaye Michael Essien amekuja amemjibu hapa, akamtagi kabisa Harmonize, what you do with music is magical. Keep it brother Harmonize, much love. So hiyo ni conversation kati ya Harmonize na Michael Essien.